Siku hii ni kuleta wadau pamoja ili kuongeza tija kwenye tasnia hii ya batiki na kufanikisha utekelezaji wa mkakati wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2021-2026. Ninaelewa kuwa mkakati huu unalenga kuendeleza viwanda na bidhaa zinazozalishwa na viwanda vya hapa nchini, ambapo utekelezaji wake unahitaji ushirikishwaji wa pamoja wa wadau wote waliopo kwenye mnyororo wa thamani ya sekta mbalimbali. Kumbe sio mkakati huu wa batiki utatembea peke yake. Hapana, kuna mkakati wa maendeleo wa taifa, na hii ni sehemu tutakayoitolea ripoti. Sisi kama wizara za kisekta tulichangia nini kwenye mkakati wa taifa katika upande wa wanawake? Tutaichukua batiki, tutaitupa hapo, tutasema hivi ndivyo tulivyoweza kuchangia. Kwa hiyo tuko njia sahihi. Wote tutakubaliana kuwa jitihada za serikali kushirikiana na sekta binafsi zimezaa matunda, kwani tumeshuhudia bidhaa za Tanzania zikipata masoko katika nchi za Afrika na mabara mengine duniani. Kazi mnaoifanya TanTrade ni kubwa, tunastahili kuwaunga mkono ili na sisi tunaosimamia makundi maalum tukajidai, tuseme hakika tumefanya kazi ambayo inawashirikisha wadau wengi na hususan nyinyi TanTrade. Asanteni sana. Zipo changamoto mbalimbali zinazoikabili tasnia ya batiki zikiwemo mitaji. Mitaji imekuwa changamoto, lakini mazingira duni ya uzalishaji. Unakuta mtu anataka kuzalisha kitu au kikundi cha watu fulani kinataka kuzalisha kitu, lakini miundombinu ya uzalishaji ni tatizo. Tuna shida ya ukosefu wa masoko endelevu. Mtu hajui masoko yako wapi. Na wakati nafanya ziara siku mbili hapa kwenye maonyesho haya ya Sabasaba ya 46 yaliyoandaliwa na TanTrade, nimepita benki ya Azania, nikapita mabanda mbalimbali ya SIDO, nikakuta kumbe kuna fursa nyingi sana za kutafutiwa masoko na kupewa mitaji na kupewa semina na mafunzo mbalimbali ambazo huenda Watanzania wenzetu wajasiriamali walioko pembezoni kule hawazisikii. Tunazisikia sisi wa mijini, tuna TV, tuna simu kubwa saa zote. Wenzetu wanafanya vilimo kule, wako mbali sana, asubuhi yuko shamba, akirudi ni jioni kachoka. Lazima tufanye mpango wa kwenda kuwaeleza ni namna gani wanaweza wakapata masoko, na kuna mkakati wa serikali unakuja, utasemwa baadaye na viongozi wa serikali ni namna gani tunaenda kufikisha zile habari kwa wananchi ili wajue, sawa na mtu aliyeko mjini. Kwa maana mtaji wa kwanza ni kujua fursa ziko wapi. Swala lingine ni utayari wako wewe kwenda kufanya hiyo kazi. Sasa tuna Watanzania saa nyingine wako tayari kufanya hizo kazi, lakini anaishia hapo hapo kwa sababu haelewi fursa ziko wapi. Hii ni changamoto tunaoenda kuifanyia kazi.